Assalamu alaikum, hi lovies, karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni, tafadhali usikose kusubscribe, kulike, comment na kushare na marafiki. Video yetu ya leo guys ni nzuri sana, ni jinsi ya kupika mahamri ya shughuli. Yani haya mahamri ni mazuri na malaini sana na mahitaji yake ni machache, uko nayo jikoni ama nyumbani. Twende moja kwa moja kwa mahitaji yetu ya leo. Na kwa upande wetu tumetumia unga wa ngano kilo 2, yani mfuko mkubwa. Sukari weka robo, unaweza kupunguza lakini usipunguze sana. Weka hamira ile sachet nzima yote. Alafu kwa upande wa iliki weka kijiko kimoja kikubwa. Iliki yako kisha umeidondoa dondoa ukaibonda vizuri, yani ikalainika. Changanya kila kitu kama ninavyochanganya hapo. Alafu guys, kila kitu kinataka wakati, yani ukitaka kufanya kitu lazima uwe na muda. Sasa kama haya mahamri ni asubuhi, let's say mnataka kunywa chai, basi make sure mnaamka mapema ndio mnayatengeneza. Kwa upande wa mafuta tumeweka mafuta kama nusu kikombe, kikombe tu cha kawaida nusu yake. Usiweke mafuta mingi sana. Alafu hayo mafuta si ya moto, ni ya baridi kabisa, kwa sababu ni mambo ya faster faster. Changanya vizuri, yani hakikisha mafuta na unga wako umeshikana vilivyo, yani umechanganyikana na hamira yako, yani kila kitu kichanganyikane, alafu ndio uanze kukanda. Na je, mkiniuliza nitatoa mahamri mangapi ama nitatoa madonge mangapi, kwa hapo siwezi kujibu, lakini mtaona mpaka mwisho. Kwa upande wa kuweka maji, hakikisha unaweka maji kidogo kidogo, yani usimimine maji kwa pamoja, hapana. Mimina maji kidogo kidogo mpaka upate donge lako vizuri, ama donge lako ambalo limeshikana kama hilo. Alafu endelea kukanda unga wako huku ukiufungua fungua, ukiweka maji ndani na kukanda. Yani make sure unafungua fungua, manake kule ndani kuweze kulainika. Ukikanda tu juu, kule ndani itakuwa hakujalainika. Na kufungua ni vipi? Kufungua ni kama hivi hapa. Naona hapo sisi tumefungua fungua, alafu akanyunyizia maji, akaendelea kukanda. Na una make sure unakanda mpaka upate mlaini, uwe mlaini vilivyo. Sawa, na make sure unga wako unaurestisha, yani unauweka, unapumzika kama dakika 10 hivi. Alafu ndo unaendelea na hatua nyingine. Nimesema kama mara yako ya kwanza, tafadhali usikose kusubscribe na kulike hii video na pia kushare na wengine ili na wao waweze kufaidika. Pia wewe niambie kama ni asubuhi na mko watu wengi vile mko na function nyumbani na hamjatengeneza kitu cha breakfast, ni kitu gani ambacho mnaweza kutengeneza kwa haraka zaidi? Wengine watasema chapati, but it's okay. Kama mnavyoona hapo tumefunika yetu, alafu tutafungua baada ya dakika 10 na tuendelee na hatua nyingine. Sasa pale ukishafungua hakikisha unakanda mwanzo kwa 2 minutes, then unaendelea na kukata. Yaani unaukanda tu, ukiangalia unga wenyewe mashallah umejipa, yani umejiachilia. Na utajua vipi unga wako umelainika? Utajua kwa sababu ya hivyo matundu tundu. Kisha una tundu kama hivyo, basi jua unga wako umelainika vizuri. Sasa hapa itategemea mnataka madonge mangapi ama mnataka mahamri kiasi gani. Ukitaka vile vijidogo dogo, basi usifanye kama hilo letu hapo, unaweza kupunguza yakawa vidogo vidogo. Lakini mahamri madogo madogo sana si mazuri. Sisi twa prefer yani makubwa. Ukimpatia mtu mawili tosha. Kwenye sahani yako kama hiyo, nyunyizia unga wako, alafu anza kupanga yale madonge yako vizuri. Hakikisha unaacha nafasi ndio yasishikane wakati yamefura. Utafinika madonge yako mpaka yaumuke. Kuumuka, wacha yafure vizuri ndio utapata mahamri mazuri. Usiwe na haraka ya kutaka kuchoma. Weka unga wako kama ilivyo mama alivyoweka hapo, alafu anza kusukuma na kukata shape. Sasa hapo iko mara mbili. Kuna watu wengine wanapenda kukata tu katikati wakapata mahamri mawili, na kuna wengine wanapenda kukata mara nne. Sasa kama sisi tumekata mara nne, sawa, kama hivyo mnavyoona. Sasa kama unapenda nyama nyingi, make sure usisukume sana. Lakini kama haupendi nyama, sukuma vizuri donge lako, bora tu isiwe papuri. Kama mnavyoona, tutaendelea kwa kusukuma madonge yetu mpaka tumalize, alafu tutaanza kuchoma. Na kwa upande wa kuchoma, make sure mafuta yako yamepata moto vizuri, yasiwe moto sana, yani yasiwe makali sana. Alafu weka mahamri na uanze kugeuza geuza. Samahani sana hapa sikuweza kuchukua video vizuri kwa sababu mkono wangu ulikuwa unachukua upande wa kushoto na nilikuwa na mimi ndio napika na geuza geuza. Alafu baadaye ndo nikapatia na shangazi yangu akawa anaendelea yeye. Kama mnavyoona mahamri yetu mashallah yamefura vizuri, manake tuliacha yaumuke. Yaani usiwe na haraka nayo, yawache yaumuke alafu ndo uendelee na hatua zingine. Na mahamri kama hivi sasa mnaweza kugawanya wenyewe mawili mawili, matatu matatu. Mtaangalia mtakula na nini, mtakula na mbaazi, up to you. But rangi yako make sure upate rangi nzuri unayoipenda ama rangi ya kila mtu anayoipenda, yasiungue sana na yasiwe meupe sana. Sawa guys. Pia wakati wa kutoa mahamri yako unaweza kuyachuja ama ukaweka kama hivyo. Sisi express, maanake hapo ilikuwa ni mambo ya haraka haraka, hakuna mambo kusubiri. Angalia mahamri mashallah, laini laini sana. Yaani wewe mwenyewe ukiangalia hivi unaona hili hamri limelainika. Thank you so much for watching this video guys. Please share na like na subscribe.
Nawapenda sana kwa ajili ya Allah. Bye bye.